Yangu kunisikia ukusikia.
Sasa mimi nitembee masikio tena yaweke hivi kwamba Nanga unaitwa huku, Nanga unaitwa huku. Wewe vipi bwana, simu una?
Simu nayo.
Unatuma message Nanga niko nyuma, Nanga nakushtua, tuma simu.
Ah, sasa ujue
Hapa sina chumba chochote. Yaani hapa sina chumba chochote. Hapa ndo nataka niende hivi nikaona nena Gembe. Gembe ndo ana nani?
uko unaelekea hivi.
Gembe ana frame. Alinipigia ana frame ziko tatu. Nataka nikaziangalie. Sasa kama ana frame ule aweza akakosa nyumba. Ukiwa na nyumba nitamuulizia kuhusu vyumba ehe. Wewe uko unataka cha shilingi ngapi?
Ah, mimi sitaki nyumba wala chumba. Ila kuna maongezi.
Ah, kumbe ulikuwa unataka salamu tu. Basi mi mzima bwana, mi mzima, mi nipo. Sema ndo harakati tena na wai huko.
Sasa Nanga, mimi nilikuwa na kikao na wewe, yani inabidi tuzungumze kidogo.
Kikao saa ngapi?
Sasa hivi.
Ah, sasa hivi sio kweli. Sasa hivi sio kweli kwa sababu mimi nina ratiba nyingine na vitu vingine. Mimi niko kwenye mizunguko yangu, mihangaiko yangu, sikuwa na appointment na mtu yoyote. Wala sikuongea na wewe kitu chochote. Mimi nina mambo yangu bwana. Vikao kama hivyo unatakiwa utoe taarifa bwana Nanga, nataka tuzungumze jambo. Nanga nataka tukutane, tukae tuongee kitu fulani ili mimi nikwambie baa gani napenda kukaa, baa gani sipendi kukaa. Kwa sababu vikao haviwezi kuzungumziwa barabarani tu, lazima tukae tutafute sehemu tutakaa tunazungumza. Kikao kinaendana na kinywaji, kikao kinaendana na kilaji. Acha vikao vya kishenzi bwana.
Sasa umesikia Nanga?
Wewe kwani shida nini mzee? Shida nini?
Hebu ngoja kwanza.
Ehe.
Ujue mimi kuna kitu kinanisumbua kidogo.
Mhm.
Nikasemaje? Nikutafute wewe Nanga tujaribu kuongea. Maybe
Hicho kitu cha bondi au hicho kitu kipi?
so cha bondi.
Mtu
Wewe unapajua pale napokaa?
Sasa unapokaa mimi sio nilokupangisha.
Ndio, si unapaelewa vizuri?
Kwa nini sipajue mimi pale kwa kina Kevo?
Na pale umenipeleka wewe pale kwa kina Kevo.
Mimi ndio.
Sasa pale kuna shida zipo.
Nyumba kama nyumba.
Nyumba kama nyumba
Watu wanakufa kufa, mwenye nyumba mkorofi ama kitu gani? Kwa sababu vitu kama hivyo watu wenye nyumba, si unajua wenye nyumba? Unajua mwenye nyumba hana biashara yoyote yotegemea zaidi ya vyumba vyake.
kabisa.
Sasa ile ndio biashara yake. Kama inafikia stage unamcheleweshea kodi lazima akasirike. Au unategemea nini?
Na mimi ndo nikasema huu Nanga, hebu ngoja nimtafute nimuulize.
Ehe.
Kwa sababu wewe mimi ukiachana na udalali mimi na wewe tunajuana muda mrefu.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri. Ile nyumba kuna vitu havijakaa sawa ukianzia tu kwenye ule mlango.
Sasa hapo nyumba au mimi?
Nyumba pale kuna vitu havijakaa sawa.
Kama
Ukianzia tu kwenye ule mlango, lile geti la nje, loki yake hii kumbe imekufa hii. Haipo sawa. Sijui unanielewa vizuri. Ilikuwa yani mimi ninavyohamia kumbe ilikuwa imetegeshwa tu. Nikaona hii sawa, mimi nitaishi nalo. Ule mlango wenyewe ule kumbe ukifunga hivi Yani mimi hata sielewi. Sijui unaweza ukatumia funguo zile malaya anazotumia wezi.
Ule mlango si funguo yote nafungua. Funguo yoyote. Yaani pale ukifunga funguo yoyote. Upeleke ya Solex, upeleke ya kawaida, funguo ya aina yoyote. Funguo yangu yenyewe nafungua pale. Funguo yoyote pale.
Hadi yako.
Funguo yoyote, hata ya kuokota yoyote pale nafungua. Si ule mlango mkubwa?
Mbule mkubwa ndio.
Ule pale funguo yoyote pale.
Kumbe unajua hiyo? Funguo yote nafungua pale.
Yoyote.
Umeona bwana? Na haya madirisha ya huku pembeni yale hayafungi vizuri.
Vile si zimekufa loki. Si madirisha huko ya kurudisha hivi kusqueeze kioo. Loki zimekufa. Loki.
Oh, kumbe hadi kuhusu yale madirisha wewe unajua kama madirisha huku nyuma loki zake.
Kwani wewe ndio umenipangisha au mimi nimekupangisha wewe?
Wewe.
Nani kati ya mimi na wewe nani dalali?
Wewe.
Sasa dalali gani ambaye anaenda sehemu anampangisha mpangaji bila kukagua? Mi vyote najua, mlango, geti lile kubwa lile ni kile kinini kile. Kidude chake kile kimekufa kile na kitengenezeki, labda ung'oe ubadilishe kingine. Kile kutengenezeka uongo. Haitengenezeki, haina risasi, ile risasi zake zote zimekufa zile. Sina kuaga kwenye geti kuna vile vichuma vile ambavyo vinafanya kata. Vile vimekufa. Kwa hiyo urekebishe pale, unang'oa kile unakipachika kingine. 60,000.
Sasa hiki chumba master, ndugu yangu, kumbe wakati wa mvua nao nanili yake haijakaa vizuri.
Ndio.
Unajua ku?
Mabati yale si ya kuunga. Si chumba hiki karibia na huku kwenye nini kama kichochoro cha kanisa.
Ndio.
Mabati ya kule yote yanavuja yale. Yale yameungaunga yale. Mabati mabovu yale. Yaani mimi pale mimi ndo nilokupangisha, hakuna nisichokijua pale. Mimi yote nayajua pale.
Huo chumba kuvuja madirisha yale milango
Hata gypsum unaiona mle ya kuunga.
ile.
Ile ni bodi tu imepigwa nilu nyeupe basi. Ukiangalia hivi unaweza ukajua labda gypsum bodi hizi kama za kisasa.
Ile plywood tu ya kawaida ile imepigwa tu hivi basi. Na mvua ikinyesha sana chumba kinanukia kama nani, simenti. Si imepigwa sana na maji. Ile ujue pale pako mkondo wa maji pale. Pale unakokaa mkondo wa maji pale, kama ikitokea masika tu nyumba imeondoka ile.
Sasa Nanga, kwa hiyo tunafanyaje kuhusu hilo swala? Kwa sababu wewe ndio umenichukua umenipeleka pale na nimekuamini kama wewe dalali wangu.
Ndio.
Kwa nini mimi unifanye mambo kama hayo?
Mambo gani?
Si hao unanipeleka kwenye nyumba mbovu ile wakati uliniambia bwana wewe twende.
Nyumba sio mbovu, nyumba nzima ile sema ina msimu. Ile nyumba nzima ina msimu. Msimu wa mvua ndo unaona kero pale. Kwa sasa hivi mbona freshi? Msimu wa mvua ndo kero. Ila kwa sasa hivi pale safi burudani.
Mimi bwana, kama kuna namna yoyote, kama hela yangu inaweza ikarudi hata nusu, mimi niondoke pale.
Hela ipi? Hela gani?
Si hela mimi nilopanga pale na nini na kila kitu.
Sasa hapo si unaongea na mwenye nyumba? Hapo unaongea na mwenye nyumba yeye, unazungumza na mwenye nyumba, mwelewa yule mama.
Na mwenye nyumba.
Unazungumza naye pale kama kuna vyovyote vitakavyofanyika inawezekana. Kwa sababu mimi nilikuwa sina hela. Mimi nilikuwa sina hela na nyumba ndio ilibakia ile tu. Unajua pale panaitwaje pale?
Panaitwaje?
Bonde la maji. Mvua ikinyesha pale akai mtu pale. Ah, unafikiri nyumba kama ile unaweza kupata kwa kodi yako hiyo? Wewe uangalie kuna sehemu zimeweka kama mawingu mawingu kwenye ukuta.
Kwa hiyo kama unifanyia hivyo mimi ndugu yako.
Ah, mimi sijakufanyia hivyo, mimi nilikuwa sina hela.
Sasa si ungeniambia kama una shida ya hela kuliko kunipeleka mimi sehemu kama ile.
We mara ngapi nimekukopa unikopeshe? Mara ngapi? Mara ngapi nimekukopa unikopeshe? Yaani ungekuwa wewe unaweza kunikopesha mimi. Hapo lingekuwa swali lingekuwa limeenda hivi. Ila wewe kwenye hela zako mbaili, wewe unaona hela zako bora unywe pombe, hela zako wape wanawake. Sawa. Na mimi nikaona hapa nini? Kila mtu anakula kazini kwake. Mimi dalali nikala kazini kwangu, shida iko wapi? Wewe vipi bwana?
Sasa mimi pale nataka nihame pale. Mimi sipataki pale.
Ama uone.
Ndio nakwambia wewe, si ndio umenipeleka pale?
Ndio maana nakwambia hapa ninavyoenda mimi hivi, ndio mpaka nikaona nena mshikaji kama atanionyesha kama ana nyumba nikakutafutia hiyo nyumba. Kwa sababu hapa nimekwambia nyumba sina, na frame tu mkononi mwangu. Frame tu.
Dalali wewe mimi sikutaki. Kama kuna mwenzio nitafutie. Mimi pale naondoka.
Sawa, sawa.
Mimi pale naondoka.
Nitakutumia namba, njoo maskani pale, au kama mimi baadaye nikipata muda nitakutumia namba, lakini kabisa jua nikikutumia namba, nyumba utakayopanga mimi nina hela yangu.
Una hela yako kivipi?
Mimi si dalali.
Sasa dalali, kwani mimi nina shida tena na wewe? Huyo atakayeenda kunipeleka ndo nitamlipa hela, sio tena wewe. Wewe vitu ulivyonifanyia.
Wewe huyu atakaye kupeleka umekutana naye wapi?
Si wewe unanitafutia?
Ah, kumbe. Kwa nini mtafute mimi?
Mtafute wewe dalali mwingine anipeleke mimi kwenye nyumba nyingine, ile mimi siitaki.
Alafu mimi analipa nani?
Wewe ulipwe nini? Hela ulokula pale si ndio hiyo bado unayo?
Sasa ile nilokula pale si ndio unakokaa wewe? Huko unakwenda si makazi mapya. Mimi nalipwa nini?
Sikia bwana Nanga, mimi kitendo ulichonifanyia sijapenda.
Mimi nakusikiliza.
Sawa bwana, hapa kwenyewe nimekutafuta wewe kukutajia mashtaka, pia kama kuna kiasi kidogo cha fedha utanipa unipe, mimi nikajishikize pale.
Ewe sio muelewa. Yaani wewe rafiki yangu sio muelewa, mimi kiasi kidogo sina. Wewe pale, wewe kwanza kodi pale unatakiwa ulipe pale ni laki ngapi? 250,000. Umeongea ongea mpaka 200,000. Kuna nyumba 200,000 sasa hivi mjini? Kuna nyumba ya 200,000 mjini, hicho si chumba hicho Sinza. We vipi bwana? Tumeongea pale 200,000. Haya basi na mimi kodi ya mwezi mmoja unipe mimi hiyo 200,000. Umelialia we, umenipa 160,000 bado wewe tunataka kiasi kidogo, kiasi kidogo kipi?
Sasa hiyo haitoshi, hiyo 160,000 hiyo yote haitoshi.
Ndio nikurudishie wewe. Afu mbona unaongea kama mimi sina familia? Wewe unavyoongea mimi sina familia.
Sema wewe si ndio ulivyoamua? Sawa.
Unanitisha.
Sawa.
Ah, unanitisha?
Mimi sikutishi, mimi nakwambia tu sawa.
Wewe unanitisha sasa. Kwa sababu wewe umetaka nini? Si nyumba?
Chumba ndio.
Si umepata? Shida nini?
Sasa ndo nipeleke nyumba ya ajabu kama ile?
Wewe ungekuwa upataki ungesema nyumba hii sitaki, mbaya, nataka nyumba nyingine, lakini wewe umekubali, umeingiza vitu vyako. Unataka nini sasa? Mimi nikale wapi polisi?
Vitu nimeingiza muda gani? Si usiku kwa msaada wako wewe. Nyumba hata sijaikagua vizuri.
Wewe ungeamua ungeingiza asubuhi, mimi ningekupangia bwana, usafiri si wa kwako. Mimi vyombo vyangu vile. Wewe mwenyewe umeamua uingize usiku kwa sababu huna vyombo vya maana. Godoro ulimi kwa hiyo.
Sema wewe dalali uache, haki ya Mungu. Na kupotezea wateja, haki ya Mungu, naenda kusambaza jina chafu Nanga dalali mbaya.